The rest of the board members na kila
Nyinyi mnajua kuna watu wa misimamo ya wananchi katika kaunti hii ni wawili. Ni nani na nani? Majimbo na mimi. Sasa walikuwa wametuhatarishia, nikaambia Majimbo, wacha sasa tupime unga. Sisi tuweke pia candidate. Na hao pia waweke nini? Candidate. Sasa hao watu hawajagundua siri kwamba mtu mkubwa zaidi kwa hii dunia ni mwananchi. Hawajagundua? Mbona Wetangula mumwibila siri ye? Kumusango niko kabone Kabuchai, akhari kabata, kwa sababu ya wananchi. Yaani, Wamboka ne Majimbo bema ne bandu. Newe muli niobira soli nikhubapa. Nikhubapa. Ne ukhupa nabo bandu baliwa? Bandu ba South Bukusu, bandu be Bumula. Mufukira bakhupira mulio kweli? Sasa kama siku za Biblia, Daudi na Goliathi, hapo Kabuchai tumekuwa na serikali yote pande moja. Wamboka, Majimbo, Natembeya, Edwin Sifuna, pande hii. Na Eugene Wamalwa. Mlionaje hiyo kinyang'anyiro? Omundu bikala mungaki. Mpaka saa hii bakhari kabata. Bandu befwe, bubwami buli bwe bandu. Nga mwikhale sa muri mayi. Enywe ninywe serikali. Enywe ninywe bekamani. Enywe ninywe bakhongo befwe. Endelea khukhusalila, khuendelee khukhwima nende msimamo kwa wananchi. Kakali kario? Nomubabona mubebirakho esiri. Muli mwakhaba khugundue siri iyo. 2027 nayo ekhabe mbi zaidi. Mwananchi akiamua, nga mwikhale sa muri, mwananchi kaamua, bakhachukha chisendi chinga, wakhana si, wicha murali bakhulolelele. Omanye nache Kabuchai, nalolelela, nalolelela. Haya. Khwamala nakhola Majimbo namala wamanyilekho. Omundu ali khulienda omwana. Nga ndabonanga bandu. Yaani, oloma nelingira kabisa. Oliwo bandi abo becha, bali inua mkono, bali Ford Kenya. Bandu basilisa. Somawulira? Mpaka omwana areba, yaani lero mwebilila. Yabele oli matokeo karura bamayi. Mpaka saa hii bandu bakhamina ta. Nataka muendelee kutuombea. Servant leadership. Tuogope Mungu na tuheshimu wananchi. Ile pledge zote tulisema, na mimi naambia hii serikali, free advice. Haimaanishi mtaweka ukuje na pesa ngapi kwa kampeni. Fanyia watu ile mlisema. Hii maneno ya SHA, nyinyi mnajua ni kizungumkuti. SHA haifanyi. Unaenda kwa hospitali mingi hapo unaambiwa hakuna SHA. Unaambiwa ulipe pesa yote, yote, yote ati ndio uingie kwa SHA. Sasa Wamboka akisema hiyo anakosa. Education system. Na tukiwa hapa, we want to urge the
CBC is one of the good things that has happened to Kenya. Apart from the new constitution 2010, you can actually speak about Kenya, say, 2010, whoever really campaigned for that, let's say it's Raila Odinga, you can be thankful for him forever. And the next good thing is CBC. It works out properly because CBC is what we were lacking, hands on from the beginning. I go to school in Europe. I can sit with Europeans in a class, because I went to them in 6 years, first degree, 1 year language, 5. You beat them in chemistry in class, but when they go to these things, practicals, haufiki hapo karibu. They are brought up to deal with these things. Mzungu hata kuita ati hii microphone wanafanya, these things, they learn how to, their education system is, it's hands-on. Okay? It's playing with things. They just play with things from the beginning. We were taught white collar jobs. So like me, I can already tell you I'm not extremely smart.
In a hands-on thing, and I have to struggle a bit. If you sit with me, I'll solve all the mathematical problems, chemistry problems, yeah. But that's not enough. If you want to develop a country, you just don't solve a mathematical problem. You want that theory of solving mathematical problem, how do you apply it to the society? CBC is the answer, if that's the question you asked.
Otherwise, what is your message to students who are going to be enrolled in this new institution, given the fact that we have some greener pasture to some other countries abroad?
It's a good preparation ground. You see, if you don't prepare today, you don't have to. And if why Gen Zs, I think most people are coming here are Gen Zs, I guess. Yeah. They want to have a better tomorrow. They better take a skill. Whichever skill you take, even if it's just paka lips. In Germany, if you ukishuka mtu nywele wanalipa per string. Una hiyo string moja, wanalipa euros per string. So even if you are painting, take that skill so that you are excellent in it. If you are painting, watu wakikuja umepaint, ama unaweka tiles, ama unafanya electrical wiring. What are these things that you get somebody to do wiring for your house? Hata umempatia pesa, amenunua equip vitu, tubes hizi, na unakuja hata ameweka wires without tubes. Ziko tu naked. Unashtuka. So unajua hizo story, you think that after mwingine anakuja nakwambia, lakini sasa we don't even know which wire is going to which room. Because they all naked. You have to do it, you have to be. In Europe, people don't do, you do their conscience. In Europe, if I drop here my passport or 100 euros, they will pick it, there will be somebody who picks it to keep for me. So long as there's a way that can find me. If I drop this here right now, after 3 minutes, if I come back, I'll never get it in Kenya. In Europe, you just leave it there. If you are on the train, you go to the toilet, which is the toilet in the train can be kwenye those women are, unakuja umeweka mwache vitu zako hapo, unapata ziko tu hapo. Wallet ni ukipata wallet utapata in a place called Lost and Found. Every city has Lost and Found shop. You just go there na unasema nimepata kitu fulani, watakupigia tu simu.
Thank you.
So the people who are coming here, their future depends on what they do today. And today is why me, I'm here now today, to come and help them prepare. If they listen to me, I've told you I've taken people to Germany. The ones who listen to me, they own what I don't own. Ni watoto wa ndugu zangu, watoto wa dada zangu.
Thank you.
The rest of the board members na kila.